Badala ya kuweza kuwashughulikia wale waliovuka ule mpaka, wanakuja kupewa watu wengine adhabu kwenye sehemu zao ambayo ni asili. Kuna watu waliingia kwenye ile waliovuka ule mpaka wapo, na tumepeleka malalamiko kwenye hizo ofisi. Hiyo ofisi imekuwa inafanya kama ni biashara, kwa sababu watu wanapigwa faini 200,000. Mtu akipigwa 200,000 akitoka hapa anaenda kuongeza eka 2, kesho akipigwa faini anaenda kuongeza eka 2, hivyo hivyo.
Na hii eneo kuna ni ndio tunategemea kwa kilimo kupata chakula, mahindi, miti yetu ya kujipatia riski, makaburi ya babu zetu waliozikwa eneo hilo yako huko huko kwenye hifadhi ambayo tumeambiwa tusikanyage.
Diwani wetu ndiye anayezunguka na vijana ambao wale vijana hatuwafahamu, nafikiri ni watu waliookotwa tu. Lakini baadaye tukaja tukaona jeshi, viongozi wa serikali wasikie, na hata ikiwezekana hata rais asikie, kwa sababu tulimweka kwa sababu ya kututetea sisi wananchi.
Sasa amevamia, hatuna shamba, hatuna mahali ya kulima, hakuna kitu. Sasa taenda wapi? Jamani, niangalieni serikali atapeleka wapi?
Tulijaribu kuwazuia kwa kuwaomba na kuwaomba waache uharibifu na kuwawekea alama za kienyeji kwamba sasa ishieni hapa, sasa ishieni hapa, mara nyingi sana, miaka mingi sasa. Inaonekana kwamba hawatii zile sheria au zile taratibu au yale maamuzi ya mikutano ambayo tunawaomba waache kuendelea kuharibu mlima. Sasa imebidi tuchukue hatua ya kisheria zaidi kwamba sasa mlima huu upimwe sasa kisheria tena, maana ulipimwaga mwaka 1959.